Me how come a member of your family has gone to see Raila Odinga in Kasarani, shot dead, taken to mortuary. When you go and check that body, the body of your relative, you find that they don't have eyes. The eyes were removed. Shocking. That is very, very shocking.
The body of the late is lying there at City Mortuary. I can't comprehend. Yeah, the eyes are not there. I don't know what happened. The body, it is so pathetic. So we are mourning our kid.
Oh yes, and if now you want to know who is Githinji, hey, you got the full information about who is this trending Githinji. Guys, naona watu wanashinda pale kuuliza, hey, kabla uongee sana na utuambie mambo mingi, tuambie nani Githinji, guys. Kwani mnatakanga mtafuniwe na mmezewe? Sasa si mnajua who is Githinji? Why? Mbona macho imetolewa? And guys, mimi huwa nataka tu niangalie side zote. Sitakangi tu nikae side moja, niangalie nifikirie like, okay, hawa watu wako pale mochari, wamepelekwa pale mochari. Of course, nani aliwapeleka pale mochari? Walipelekwa na askari wetu, okay, wa Kenya. Walipelekwa kwa nini? Ni watu wenye walikuwa wameshutiwa pale Kasarani, wakachukuliwa hapo na wakapelekwa City Mortuary, okay? And guys, mimi nawaambia natakanga niangalie side zote, okay? Saa hizi kuna maneno mingi sana ina happen hapa Kenya. Kuna maneno unasikia watu wanatolewa kafara, of which wewe kama ni a member of the family, ukienda mortuary, unajua kweli huu mtu alishutiwa na ukweli alikuwa na macho, mtu wako alikuwa na macho. Ukishafika pale mochari unapata mtu wako hana macho. Kitu ya kwanza kujiuliza, hiyo macho ilienda wapi na kwa nini ilitolewa, okay? Nasikianga watu wenye wanasema ati wamefanya biology na physics, wanasemanga huwa wanajua kwa nini. Mimi chenye nimesikia, nasikianga kuwa macho huwa ina keep the data sana. Like ile kitu yenye umeona ya mwisho, macho huwa ina keep that picture, okay? So maybe kuna watu wenye wanachukuanga mtu wake wanaenda kufanya postmortem. So ukienda kufanya ile postmortem, maybe macho itaona ile risasi yenye ilipiga mtu ilikuwa imetoka kwa nani. Lakini guys, for me I don't think that that one is possible. Kitu ya kwanza hapa pia tunafikiria na tunasaidiana kufikiria. Watu wenye walikuwa pale Kasarani walikuwa wengi sana, wengi sana. Na pia ujue hao watu wenye walishutiwa, namba kubwa walishutiwa kama watu wanatoroka. Hawakushutiwa like kama wamekaa tu mahali pamoja. Zile ni risasi zilipigwa, watu wakakuwa wanatoroka huku na kule. So hata haiwezi kuwa ni rahisi kujua hiyo risasi ilitoka wapi. So I don't think maybe ilitolewa ni juu ya data. Kitu ya pili, hiyo sasa nimesema I don't think, sijui, lakini nimeona kuna watu wenye wanasema inawezekana kuwa ilitolewa juu ya hiyo. Lakini pia kuna kitu ingine, okay? Siku hizi kuna kitu nasikia sana ama ina trend sana, watu kutolewa kafara. So inawezekana wale watu wenye walipigwa marisasi pale, 'cause I don't know why, sijui mbona walipigwa risasi. Ilifika wapi na ni kiwango kigani kilifika, hawa watu waliua nani ndio wafike kupigwa marisasi kama zile? Walifanya hatia gani ilikuwa kubwa sana wapigwe marisasi kama zile? Okay, I don't know. Hiyo nayo mimi sijui. Okay, so huwezi jua kama maybe walitolewa kafara. Sijui mwenye kuwatoa ni nani. Mnasikia kuna Githinji, sasa nyinyi ndio mnajua who is Githinji. Kama umejijazia, kama hujajijazia, shauri yako. Githinji for us in Kikuyu, Githinji ni jina ya Kikuyu. Ni mtu mwenye anakuanga butcher, okay? Ama ni mtu mwenye anachinja. Anachinja buzi, anatoa maini, anatoa kila kitu, anaweka chini. That is Githinji. Ni mtu mwenye wa kuchinja, ni butcher, okay? Ni butcher.
So sijui kama walitolewa kafara ama ilienda aje. But pia nimewambia tutaangalia side zote, kama kuna mtu maybe mwenye alipigwa risasi ya kichwa, maybe juu ya ile impact ya risasi, kuna uwezekano mkubwa maybe ile impact ya risasi ilitoa zile macho. Sijui macho huwa zimeshika aje vizuri pale kwa ile gozi yenye ina you know, I don't know. I don't know. Okay. Lakini ile impact kitu yenye najua, cause ya jicho ni si kitu yenye tuseme si mfupa, ha? Cause hata si unaona hata mtu akikufa akikaa aoze, macho inakuanga haipo. Macho ina nini, I think it's a fluid, okay? So inawezekana like wale watu venye walipigwa risasi inawezekana kuwa macho ilitoka. So guys, tafadhalini, mimi kitu yenye naomba hii nchi yetu, you know why. Sasa hata ukitoa mtu kafara, kwani wewe ndio hutawahi kufa? Wewe ndio hutawahi kufa. Utatoa mtu kafara na wewe pia siku yako ikifika, tutakuzika, tutakuomboleza tu kama venye tumeomboleza Raila. Wenye wanakupenda watasema walikupenda, wenye wanakuchukia wataendelea tu kukaa wamekuchukia, na siku yako ikifika, imefika. Lakini hakuna haja uue baba ya mtu, uue mtoto ya mtu. Yeye ukimuua juu hata amefanya hiyo hatia yenye unasema amefanya. And for me, watu kuomboleza sioni hatia, ha? Sioni hata kama wanalia, wanajirusha chini, wanajipaka mchanga, sioni hatia yoyote. 'Cause you know, people mourn in different ways, guys. Eh? Kuna watu wenye humourn wananyamaza ti, hata haezi ongea. Kuna wengine wanapelekwa mpaka hospitali. I am sure kuna watu wenye walisikia hiyo kifo ya baba wakagojeka wakapelekwa mpaka hospitali. And from others, there is others who will take years, okay, wakimourn baba. Ha? Si ati ni ya siku moja, si ati ni ya siku mbili. Kuna watu wenye watamourn kabisa miaka, okay? So guys, mimi kitu yenye nasema, tafadhali serikali yetu, tafadhali serikali yetu, ni uchungu sana kuona mtoto wa mtu akienda hivyo, baba ya mtu akienda hivyo. Guys, it's very sad. It's very, very sad. Tafadhali serikali yetu tunawaomba. With a lot of respect, we do respect you, we do love you because you are our brothers, you are our sisters. Lakini tafadhalini, tafadhalini. Watu wenye wanafanya hatia kama zile, tafadhali washikwe, wapelekwe jela, wahukumiwe. Heri uhukumie mtu miaka 5 kuliko kumuua. Ukimuua ule mzazi wake hatawahi muona, lakini ukimhukumia apelekwe pale jela 5 years, 6 years, 7, 10, familia yake itakaa na itamgoja na they will have their son back. Lakini ukiua mtu, that is the end. Na watu wenye umeacha ndio umeacha na machungu. Mtu mwenye umeua hajui hata kidogo. Yeah, so guys, it's very sad. Acheni tuombe Mungu and hope everything will be okay. Bye bye guys, nawapenda sana. See you in the next video.